Wachezaji kusema la ukweli huwa hawapambani, hawana kiwango kile ambacho tulichokuwa sisi tumeaminishwa watu wengine, kwa sababu sisi ni watu wa nje tu na watu wa kusikia, tutasikia tu bwana yule Moses Phiri, yule hatari, yule balaa, lakini labda balaa inawezekana ikawa MC balaa huyu tunamjua sisi mwimba singeli, maana mpaka dakika hii anapitwa magoli 3 katika ligi yetu, tunamwacha magoli 3 kwa kinara wa mabao Fiston Kalala Mayele kutoka Jangwani kabisa. Kwa hiyo ukiangalia tumii benchi la ufundi haliko sawa. Mpira ujue unachezwaga nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Mpira ni mgumu na mchezo wa football unaonekana uwanjani. Sasa kama watu wanapambana, haina kusema ile bahati haikuwa upande wetu au labda matokeo yamekuwa tunapambana lakini hatupati matokeo, tunajipambana lakini tupate unatakiwa upate matokeo. Wewe ni mchezaji umesajiliwa Simba, unatakiwa ufanye juu chini Simba ifanyaje ipate matokeo, kwa sababu wewe unalipwa mshahara. Ndio kitu ambacho wanakifanya kina Mayele, wakina Faisal, wakina Aziz Ki. Umeona Aziz Ki tumetupa pesa kiasi gani, lakini leo pesa yetu tulioitupa inatulipa. Tunisia katupa mechi ngumu kabisa, katupa matokeo mpaka tunavyoona kwenye NBC Premier League anatupa matokeo. Juzi katoa pasi ya upendo, pasi kali kabisa, pasi ambayo naweza nikasema assist ambayo katika ligi yetu bado sijaona assist kali kama ile alopiga pasi kumpasia Fiston Kalala Mayele ambao tumeshinda goli letu la pili na Mayele kuibuka kinara wa mabao kwa mabao 13 mpaka dakika hii. Kwa hiyo tuna enjoy tumii benchi la Simba wakae chini, wajipange, wakae chini watafakari wamekosea wapi, wapi wachanganue, waone wanafanya nini ili kidogo angalau warudi katika ule ubora wao, hata serusi ya ubora wao. Lakini kwa sasa hivi wanatabu sana, wanapambana, lakini ndio hivyo.
Unazidi kumwacha kwa pointi. Mtani wako ambaye ulikuwa umemwacha pointi 7 nadhani, baada ya hizi imebakia 6.
Ndio.
Sasa mwananchi, wewe kuna kitu gani ambacho unaweza ukiongea hapa kwenye msimu huu kwa gepu hii ambayo unazidi kumwacha mtani wako?
Nachomwambia mtani wetu ajipange sana, kwa sababu gepu tulomwacha pointi 6 sio ndogo, ni mechi mbili. Unatakiwa mechi mbili na hizo mechi mbili zote ushinde. Maana yake ukitoa sare unakuwa umepunguza pointi 2. Tunakuwa bado tunakupa gepu la pointi ngapi? Pointi 4. Tumi binafsi ajipange, tunamwambia kabisa Simba Sports Club mnyama kama anavyojiita mwenyewe, mtani wetu wa jadi kabisa, ajipange, maana gepu la pointi 6 sio ndogo. Na vile vile sisi tuko serious na ili kombe. Msimu huu tuko serious na ili kombe, tunalitetea kombe letu. Sisi sio kama Ufaransa tu, sisi ni mabingwa na tutadhihirisha ubingwa wetu, na ndio maana mpaka dakika hii tushatengeneza unbeaten 49 bila kupoteza game ya aina yoyote. Na leo hii na mpaka dakika hii tuna mechi kama ya 5 nafikiri au ya 4 bila kupoteza, tunatengeneza unbeaten nyingine, na tumejipanga kutengeneza historia. Tunachukua ligi yenyewe, tunabeba vikombe, tunavikabidhi nyumbani, na pia tunaacha historia ndani ya ligi ambazo historia hizo mpaka uje kuzivunja ni miaka na karne na karne. Wajipange sana, kwa sababu tuko serious sana. Tunahitaji Mayele awe mfungaji bora. Ukiachana mwaka jana alipishana na nani George Mpole kwa goli moja. Msimu huu Mayele ameahidi anataka kiatu na anakitaka kweli. Kwa hiyo Moses Phiri ajikaze, na pia Simba Sports Club wapambane, wajikaze ili kutunyang'anya ubingwa. Maana yake ubingwa tunao sisi mpaka dakika hii.
Enoch Inonga anaokoa Simba. Bao moja inaenda sare 1-1. Lakini pia hata hivyo Enoch Inonga amekuwa akihusishwa pia kwenye usajili sana kwenda kusaidiziana na Dickson Job pale Yanga. Hii vipi?
Kwa Enoch Inonga ni mchezaji mzuri, ana performance nzuri, ukimwangalia hata namba zake zinaridhisha. Ni mchezaji ambaye timu yoyote haiwezi kumkataa. Ukiangalia upasuaji wake wa mpira, anapasia mpira sehemu sahihi kwa wakati, anavusha mipira ya mbali kabisa, pasi hizo ambazo kwenye ligi yetu kuna beki wachache sana ambao wanaweza kufanya hivyo. Anakaba, ana block mpira kwa nguvu zake zote, anajituma ndani ya uwanja. Pressure yake akiwa ndani ya uwanja ni kubwa sana. Unaona kabisa mchezaji ambaye kuna kitu anakitafuta. Tumi ni mchezaji mzuri, kama atatua Jangwani na kama wananchi au GSM kama ananisikia, kama anahitaji kuja kutengeneza partnership na kwa sababu ni mtu ambaye ukiangalia anatusumbua sana, anamsumbua sana striker wetu Fiston Kalala Mayele. Amekuwa na bato naye kali sana, na ndo beki ambayo kwa sasa hivi tukizungumzia kwenye msimu huu ni beki ambayo inaweza ikashika hata nafasi ya pili au ya tatu kwenye ubora. Ukitoa nani namba nani I say, lakini ndio hivyo, ukiangalia yeye ni mtu ukimwangalia Mwamnyeto, so Mwamnyeto ni nani? Ni Bangala. Ya Bangala amekuwa katika ubora sana kwa sasa hivi. Amekuwa ni mtu ambaye anajituma uwanjani, ukimwangalia na ndo type yake ya uchezaji anaelekea kufanana na Enoki Inonga Baka. Anajituma Inonga, ni mchezaji mzuri, ni beki bora. Anatufaa kama atatimba Jangwani, tutaenjoy wananchi zaidi, maana tutakuwa tunajimaisha kikosi chetu zaidi na imani tutakuwa tunazidi kupata matokeo yalionona kabisa.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga kuelekea mechi dhidi ya Azam, lakini pia neno moja kwa mashabiki wa Yanga baada ya hili gepo kuonekana kubwa sasa hivi baada ya mtani wako kuangusha pointi leo.
Wanayanga tuna enjoy sana, na niwaambie tu mashabiki wenzangu wa Young Africans wakae kwa kutulia. Hapa ni mwendo wa kugonga mvinyo, unaangalia football. Siku hizi tunapiga pila sambusa, pila biliani, pila nyama choma, pila nyama ya mbuzi. Tuna enjoy sana. Kwa hiyo tumii washabiki wa Yanga wakae mkao wa kutulia. Mechi na Azam wanarambaramba kama wanavyosikia, wanateseka sasa hivi. Kiwango chao ni kibovu, wanashaanza kutoa sare sana. Na tushawapa gap kubwa sana. Tunawaongoza katika ligi, na pia kama kwenye ligi mzunguko wa kwanza walipata sare ya bao 2-2, lakini na imani hii mechi ambayo tunaenda kucheza nao tarehe 25 ni mechi ambayo wanapoteza kabisa bila shaka. Tunamaliza kabisa, mechi imeisha kabisa. Yaani mimi tumii yani mapema sana naiona kabisa mechi tumemaliza. Ubora wa Young Africans, kikosi chetu kwa sasa hivi ni kikosi ambacho kinajituma, na hususan hata kama tukikutana na timu kubwa, timu yetu imekuwa ni timu bora ambayo inajituma kabisa kutafuta kitu. Hata ukiangalia kipindi cha kwanza kama tutatumia nafasi nyingi, tutakosa magoli, tutalazimisha kumiliki mpira katika asilimia 80 mpaka 90. Tutaforce kutafuta bao, tukikosa kutafuta bao kipindi cha kwanza, basi kipindi cha pili tutaua goli zetu tatu na kuendelea.
Nasikia wananchi mnasema eti tatizo lililosababisha Simba kudraw leo ni uchovu wa kutoka Dar mpaka Bukoba kwa Costa.
Bila shida kabisa. Hiyo nayo inachangia, unajua ukiangalia Simba na Yanga ni timu kubwa bro. Mimi sikufichi. Wewe unajua timu kubwa inacheza, inashiriki ligi kubwa na inajulikana duniani. Simba na Yanga zinajulikana duniani. Dabi ya Kariakoo inajulikana. To me Simba ni timu kubwa, unaona eh? Simba wachezaji kama wa Simba wenye profile kubwa, kuna ma professional player pale. Si unanielewa? To me yani I make sense mtu atoke tuseme Dar mpaka Arusha, Dar mpaka Mwanza na Costa, why? Tumeshuhudia Azam wana basi kubwa, basi zuri na kama unavyojua basi unazoziona tunazitumia, wapo watu wamewekeza pesa zao, wameweka brand katika pesa zao katika basi hizi ambazo tunatumia wameweka brand, na ukiangalia kuna watu wanapitia kujua kinywaji cha energy kwa sababu kimechorwa katika basi ya Young Africans. Kuna watu wanajua sijui GSM kwa sababu imechorwa katika basi la Young Africans. Mtu anajua tumia kumbe GSM ni watu ambao wanashughulika na masuala ya mavazi. Nikienda GSM napata kupendeza, navaa shirt, navaa t-shirt, navaa kofia, navaa laba kupitia GSM. Ameijua GSM kupitia Young Africans. Sasa unaachaje kama Silent Ocean na kampuni zingine na zingine na zingine zimeshawekeza pesa zao labda Simba Sports Club. Watu wanataka brand iende. Lafu why inakuwa brand iende? Why unatumia Costa? Daladala za Mbezi Tumbagala. Unatoka kutoka Dar mpaka Arusha ndugu yangu, watu wanachoka. Mchezaji analuka luka nini, yani anatumia nguvu kubwa mpaka anakuja afike pale eneo la tukio, anakuwa ameshachoka sana. Na hiyo pia huenda ikawa ni sababu pia inachangia, kwa sababu basi una relax, si unaelewa? Na zipo mifumo ya ndege, kama wameshindwa basi hawawezi kupata basi, hawana basi, waje hata tuwazime la nani Yanga Queens ilipo. Sometimes tunabebega bebega vinguo nguo vya Yanga Queens nini hivi nani hizi t-shirt nini socks tunabebea, waje tuwazime.
Bwana Uchebe, shukrani.
Si ndugu zetu wale bwana.
Shukrani ndugu zangu.
Asante sana kaka. Nashukuru.